Bwana Yesu asifiwe sana. Niko maeneo fulani hivi, unajua bwana, katika harakati za kuimba imba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka kushare tu kitu kimoja ambacho kwa sasa hivi kimeshika kasi sana. Ukipita kila kona watu wanaongelea masuala ya mishangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana sasa hivi wanakuambia mimi limshangazi likinikalia vizuri mimi naruka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tujifunze kitu hapa kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sehemu hiyo inaelezea habari za Yusufu, kijana ambaye alichukuliwa kama mtumishi kwenye nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba baada ya Yusufu kukaa kwa Potifa, kila kitu cha Potifa kilistawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni migomba, kama ni mashamba, mazao nini, kila kitu, mifugo, kila kitu kilienda vizuri na kila kitu kikawa kinaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu tunachotaka kujifunza hapa ni kwamba vijana wa sasa hivi wanasema mishangazi wanaruka nao, lakini kijana unapoamua kuruka na mshangazi, maana yake ukubali kwamba hatima yako unakwenda kuizika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kila kijana ana hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia imejaribu kumsifia sana huyu Yusuf kwamba alikuwa ni kijana mzuri. Tunaweza kusema kwa lugha sasa hivi sharubaro, kijana ambaye mtanashati, mwenye sura na umbo zuri. Lakini kuna mtu mwingine pia katika Biblia ambaye ametajatajwa uzuri wake, Absalom, mtoto wa mfalme Daudi, pia ni miongoni mwa watu ambao wametajwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mke wa Potifa alikuwa anamshawishi Yusufu kwamba alale naye, lakini Yusufu alikataa, akasema hawezi kutenda dhambi hiyo kwa Mungu. Unajua, mara nyingi katika kutenda dhambi tunatakiwa kwanza tumtizame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo mahali ambapo wengi tunafeli. Mtizame Mungu kwanza, alafu na yule mtu ambaye anataka kukuingiza katika dhambi. Yusuf alisema kwamba hawezi kutenda dhambi hiyo kwa Mungu wake, lakini pia hawezi kutenda dhambi kwa bwana wake ambaye amemuweka, ambaye ni Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunapotaka kuingia katika ushawishi tumuogope kwanza nani? Mungu. Sasa hatima ya Yusufu ni nini? Yusufu kama tulivyosoma huko mbele tuliona kwamba ilifika mahali akaenda akawa mfalme. Lakini kama angeamua kuruka na huo mshangazi, manake historia yake ingeishia pale pale na wala asingeweza hata kufungwa gerezani. Na kama asingeweza kufungwa gerezani, manake ni nini? Ni kwamba asingeweza kutafsiri hizo ndoto za watu ambao walitaka tafsiri ndoto zao kule gerezani. Kwa hiyo vijana sasa hivi mnaporuka na mishangazi, mwe na hakika kwamba mnakwenda kuzika ndoto zenu za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Yusuf angeweza kukubali pale, maana yake historia katika Biblia ingeweza.